Na nawakaribisha wote katika kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaletwa kwenu kupitia dawati la Bible Study chini ya kanisa la Umoja Church lililoko kule Dallas, ambapo ndio makao yetu makuu. Basi kama kawaida, siku ya Alhamisi tunakuwa na kipindi chetu cha Bible Study. Kipindi hiki kinaendeshwa mara tatu kwa mwezi, na Alhamisi nyingine ya mwisho ambayo ni ya nne au Alhamisi ya mwisho wa mwezi inakuwa ni kipindi cha maswali na majibu ambacho kinakuwa hewani kwa muda wa saa 1:30. Basi leo kama ambavyo umeona katika matangazo yaliyopita au kwa wale ambao walikuwepo wiki iliyopita, tunaendelea na sehemu ya pili ya somo letu la leo ambalo liliongozwa na mchungaji Richard Muze. Somo lilikuwa ni kuhusu ubarikio na ubatizo au ubatizo na ubarikio. Basi kabla hatujaendelea mbele sana, nitapenda kumkaribisha Brother Jerry tupe taratibu za kipindi chetu za leo na aweze kumkaribisha mhusika wetu mkuu mchungaji Richard Muze kutokea pale Mwanga, Tanzania. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho, na nichukue nafasi hii vile kuwakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati. Kama alivyosema Brother Jimmy, hiki ni kipindi cha Bible Study kinachorejea kwa lugha ya Kiswahili kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo wewe kimtandao. Kalenda yako itasema kwamba ni mwezi wa 9 tarehe 12 kama uko Marekani, jioni saa 1 makao makuu pale Texas, itakuwa ni tarehe 13 alfajiri kwa nyumbani East Africa na kwingineko. Title umeshaisikia, mwalimu umeshamsikia, lakini kwa hivi sasa basi kumbuka simu yako ipo katika mute, tafadhali kuwa shemasi. Karibisha wengine watatu pote pale duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kipo hewani. Wiki jana tulianza ubatizo na ubarikio, hiyo ni title. Mwalimu alisimama na Marko 16:6, alifungua vile Mathayo 28:19, akafungua Warumi 6:4, akasoma vile Yohana 3:5 katika sehemu ya maswali ambayo yalifanyika. Na alizungumza maana halisi ya ubatizo, akagusia sehemu ya ubarikio ambayo ataendelea nayo katika sehemu ya pili ambayo ni siku ya leo. Nitamkaribisha baada ya muda mfupi. Kwanza nitamkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, yeye atatufungulia kipindi kwa sala ya jioni, na then moja kwa moja tutamkaribisha mkufunzi wetu wa siku ya leo, Mchungaji Richard Muze wa KKT pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Mchungaji Nasua, Dr. Absalom Nasua, karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Na kabla sijafungua kwa maombi, kwanza nipende kutoa pole kwa mtumishi wa Mungu Muze kwa kuondokewa na askofu wa dayosisi ya Mwanga. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki sana kwa kuwa tayari kutumika katikati ya wakati huu mkubwa wa majonzi. Tuombe.
Amen, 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 amen.
Amen. Asante sana, asante sana. Baba na Mungu wa utukufu, Mungu wa faraja, unayetufariji wakati wa shida na wakati wa tabu, wewe ambao umetuita ili kutumika pamoja na wewe. Kwanza tunakushukuru kwa mtumishi wako Muze ambaye katikati ya huzuni, katikati ya msiba, lakini bado ameona ana wajibu wa kuwalisha watoto wako. Tunasema asante sana Mungu. Na sasa Baba, tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha leo ambayo ni sehemu ya pili ya ile tuliokwisha kuianza, hatuianzi kwa mazoea, lakini tunahitaji kuanza pamoja na wewe. Na sasa Baba, tunapokwenda kuanza kipindi hiki na kumweka mtumishi wako Muze mikononi mwako, na dawati zima la Bible Study mikononi mwako, tunakwenda kukianza katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kuweza kufungia kipindi kwa sala ya jioni. Na labda kukazia tu katika kile ambacho amekizungumza kwa ambao ni wasikilizaji hivi sasa wanajiuliza uliza, alichokuwa na vifaa ni kuondokewa kwa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa pale Mwanga, Askofu Sendoro Senior, akimrifaa mchungaji Richard Muze ambaye ni mmoja kati ya wachungaji wa diocese hiyo hiyo katika kuondokewa na kiongozi wao mkubwa wa diocese ile ya pale Mwanga. Mpaka sasa mchungaji, tunamshukuru kwamba ameweza kuamka salama na iko tayari kuendelea kipindi chetu kwa siku ya leo. Tumeshakupa title, basi tunamwanzisha moja kwa moja. Mchungaji Muze ataingia, atatoa summary kidogo tu ya pale tulipoishia wiki jana, and then moja kwa moja ataingia katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi hiki cha Bible Study katika title hiyo Ubarikio na Ubatizo. Kumbuka basi tuna kama dakika 45 za kufundishwa, and then baada hapo utapata nafasi nyingine dakika 15 za maswali na majibu kama kawaida yetu katika utaratibu uliotangaziwa. Na utakaposikia kipindi hiki, kumbuka basi utapata kipindi hiki intale katika channel yetu ile ya YouTube inaitwa Umoja Church Bible Study. Kumbuka kusubscribe kule, utakutana na vipindi vingine. Mchungaji Muze, karibu sana katika kipindi chako hiki cha Bible Study, sehemu ya pili ya somo ambalo tulikuwa tumeanza wiki jana. Karibu.
Asante sana, asante sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri aliyotupa tunapoendelea na somo letu ambalo tulianza wiki iliyopita. Nakushukuru sana nyewe watumishi wote mlioko huko ambao mnatusaidia hapa. Juma hili tumelianza sisi kwa huzuni kubwa kabisa baada ya baba yetu askofu kiongozi wetu kupata ajali kubwa, ni kama kilomita 5 kutoka hapa ninapokaa. Ilikuwa ni ajali mbaya sana iliyochukua uhai wake, na sasa hivi tuko katika matayarisho ya kukamilisha safari yake ambaye atazikwa siku ya Jumanne katika kanisa kuu letu hapa Mwanga mjini. Kwa hiyo tuko kuwafariji watu na mtoto wake yule ambaye alipata naye ajali amepona, ametoka hospitali ya KCMC, yuko nyumbani, afya yake inaendelea vizuri, wala hakupata matatizo makubwa sana, ni kuumia umia na kugonga gonga mwili. Lakini baba askofu yeye aliumia sana, hasa sehemu za kichwani ambazo zilichukua uhai wake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maombi yenu, muendelee kutuombea katika kipindi chetu hiki kigumu. Na yeye mwenyewe kabla ya hapo alipokea kwa furaha kabisa juu ya somo hili wa wiki iliyopita, akaniendelea kuniombea ni Mungu anitie nguvu nilimalizie vizuri. Kwa hiyo naamini Mungu yuko pamoja nami, anaendelea kutuongoza tunapoendelea kuendelea na somo letu hili. Leo tunaendelea na somo letu hili la ubatizo na ubarikio. Kama juma lililopita tulipoeleza juu ya kwamba ubatizo, tulieleza kwa kirefu sana juu kwamba ubatizo ni tendo la kiibada linaloambatana na kutumia maji, na tukasema katika somo lile kwamba ubatizo ni alama ya kumfanya kuwa mfuasi wa Kristo. Kwa ubatizo unatuwezesha kuwa katika mauti ya shetani na kutoa wokovu wa milele kwa wote wanaoamini. Na tulitembea na neno kutoka Injili ya Marko mstari wa 16, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Leo napenda tutanguliwe na neno kutoka katika Injili ya Marko Mtakatifu mlango ule wa kwanza mstari ule wa 8, anaposema, mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza katika Roho Mtakatifu. Na katika ubatizo mtakatifu, mtu wa Injili ya Yohana ameieleza sana, hasa ule mlango ule wa kwanza, akimtaja Yohana Mbatizaji, ama wengine tunazoea kumuita Yohana mtayarishaji watu, ambaye alifanya kazi hiyo kwa njia ya kuwabatiza watu katika mto Yordani, katika nchi ile ya jangwani pale, nchi ya kusini mwa Palestina. Aliwabatiza watu kwa maji, na ndiye alianzisha kazi, na ndiye aliyembatiza Yesu Kristo mwenyewe na kumuita Yesu Kristo, maanake Yesu ni Masihi. Alibatiza kwa maji, na yeye Yohana alitengeneza njia ili watu wanapokwenda kubatizwa wajue kwamba kuna mambo makubwa mawili katika ubatizo: kutubu dhambi, kwa sababu alileta ubatizo uletao ondoleo la dhambi. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toleo wa toba iletayo ondoleo la dhambi. Ukisoma katika Marko mlango wa kwanza mstari ule wa 4, ubatizo uletao ondoleo la dhambi. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya ubatizo ni kuleta ondoleo lile la dhambi. Na nashukuru sana hata katika somo lile la juzi watu walitoa maswali mazuri na maushuhuda mazuri na maelezo mazuri sana ambayo yalinibariki sana katika juma zima hili. Hata ninapokwenda katika kazi yangu yalikuwa ni baraka kubwa. Lakini Yesu alibatizwa na aliomba abatizwe.
Si kwa sababu alikuwa mwenye dhambi yeye, bali yeye peke yake aliona kwamba yeye ni mmoja wa watu katika taifa lile, ana wajibu wa kubatizwa ili awe sehemu ya wale anaokaa nao. Kwa hiyo unapobatizwa unakuwa ni sehemu, na anatupa alama ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kwamba kumbe mtu ukibatizwa umepata alama ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu ingawa alijua kwamba ujumbe wa Yohana haukuwa kamili bila mtu kupata njia hii ya ubatizo, alikwenda akatimiliza jambo hilo. Sisi leo tunaitwa kuwavuta watu waje kwa Yesu wabatizwe ili wawe wamekamilika, apate ondoleo la dhambi. Na pale anapopata nguvu mpya ya kulihubiri Injili, ni jambo la pekee kabisa unapopeleka kazi ya Mungu. Na ndio maana mtu anapobatizwa anapata nguvu mpya. Unapombatiza mtu anabadilika. Kuna watu wengine walibatizwa wakapona kabisa katika mambo yao yote. Kwa ndivyo tunavyoitwa hata sisi kwenda kutumia njia hii tukabatizwe na tukawabatize watu wapate lile ondoleo la dhambi. Na kunakuwa tofauti. Yohana alikuja na ubatizo wa wenye onyo. Yesu alikuja katika ubatizo na vipawa, kuvitumia vile vipawa vyetu. Kwa hiyo ubatizo pia unatupa nguvu ya kutumia vipawa, lakini vipawa vyote hivi vitakuja tukiziungama dhambi zetu. Watu wanaolisikitikia dhambi zao kwa moyo, wakiziungama dhambi kwa sauti ya kusikika, ndio nguvu ya ubatizo inapotokea, kwamba tunapata ondoleo la dhambi tunapoziungama dhambi zetu na nguvu mpya ya kulihubiri Injili. Sisi tunaomfuata Yesu Kristo ni budi kupokea nguvu hii, hata kwa watu wengine waone kile kipawa kikubwa ambacho unakipewa, kwa sababu una nguvu nyingine katika mwili wako. Ile nguvu inakuwezesha katika kulipeleka neno la Mungu, ile nguvu inakuwezesha katika kuitenda kazi ya Mungu. Ndio maana ndani yake kuna watu wana vipawa na karama mbalimbali, hata katika mikutano wanawaombea watu, wanawaponya. Ana nguvu fulani, hawezi kuipata nguvu hii ni kwa sababu huyu mtu alibatizwa, ana ule kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Yohana akasema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye anayekuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ingawaje aliposema maneno hayo Yesu mwenyewe, hatujui hakika kwamba Yesu mwenyewe alibatiza mtu, hatuoni mahali palipoandikwa kwamba Yesu alibatiza mtu. Lakini unapojazwa Roho Mtakatifu ni kwamba tayari Yesu ameshatenda jambo fulani katika maisha ya yule mtu unayembatiza. Pokea Roho ile Mtakatifu, unamtilia alama ya msalaba, kwa maanisha kwamba unamweka kitu alama mpya inaweza kutembea katika maisha yake. Anakupa kile kipawa ambacho ni cha maana sana, kama unaposoma katika Yohana 11 mstari wa 11 ambao unasema hivi, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 11 unasema, amin nawaambia, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Hajaondokea mtu aliyekuwa na kipawa kikubwa kama hiki cha kuwavuta watu wengine. Ndani ya ubatizo unawavuta watu wengine. Fundisho kubwa linakupa Wakristo tujifunze kuwa swala kubwa sio kumtii Mungu tu, bali kuvipokea na vile vipawa vyake kwa unyenyekevu na kuvifanyia kazi. Kama unaposoma katika Mathayo 5 mstari ule wa 6, watu wengi hawajajishughulisha kumtendea Mungu kazi kwa bidii za ajabu. Wanasahau kwamba kule kuna vipawa walivyo navyo wanatakiwa vitumie vizuri ambavyo wamepewa na Mungu. Hata kusali na kuomba ni kipawa pia. Kuna watu wanaomba na kusali na sala zao zinafanya kazi, zinawatia watu nguvu. Ndio maana Yohana akasema yeye atawabatiza kwa maji, lakini yupo atakayewabatiza katika Roho Mtakatifu. Maanake atawaongezea nguvu. Na aliwaambia wanafunzi wake watulie na kuona dalili hizi, na kanisa liendelee kutenda kazi hii kwa nguvu ya Mungu. Watu walihubiri Injili. Ndio maana baada ya pale tukasema kuna swala linalosema kuna ubarikio. Ubarikio manake umejifunza yale yote ya maisha ya Yesu Kristo na kuyakiri na kuyaamini.
na unakwenda kuyafanyia kazi. Maana yake ni kwamba unapata zile nguvu na kile kipawa cha kuwapelekea watu ili watubu dhambi zao, una nguvu nyingine za ziada zinazofanya kazi yako. Yesu alipobatizwa katika mto Yordani aliendelea na kazi ile. Angalia, hata alipoingia katika majaribu alikuwa na nguvu na uwezo, kwa sababu alikuwa na kipawa kile cha Roho Mtakatifu kilichokuwa kimeshuka ndani yake kutoka kwa Mungu, anakipeleka ili watu wapate kutubu na kumfuata yeye. Na anakitumia hata alipojaribiwa pale nyikani, alijaribiwa kwa sababu alikuwa na nguvu na uwezo, na akapata nguvu na uwezo wa kumshinda shetani. Hata wewe ndugu yangu, ukibatiza uliyebatizwa na ile na kwa imani ile, utapata kipawa cha hali ya juu cha kwenda kuwahubiri watu wengine wakipata kutubu, na nguvu utakuwa unayo, unatembea nayo kila siku. Watu wanadhani kwamba ile nguvu itabaki na siku moja. Hapana, nguvu ya Roho Mtakatifu unatembea nayo, unakaa nayo. Kazi ni namna ya kuitumia tu. Majaribu yanapokushambulia hushindwi nalo, hushindwi na jaribu lolote. Unaongezewa nguvu za Roho za rohoni, unaongezewa na nguvu za Mungu za kuitenda kazi yake, na unapata kipawa kipya ambacho unakifanyia kazi, ambacho Mungu hasa ndicho anachohitaji ukae nacho. Kwa hiyo ubatizo una nguvu sana katika maisha yako. Ubatizo unatupa nguvu mpya ya kuitenda kazi yake. Yohana aliifanya kazi yake kwa ujasiri kwa sababu alikuwa na nguvu ya Yesu Kristo. Baada ya kujengaje, yeye alikuwa mtayarishaji wa njia tu. Yupo alikuwa na nguvu na uwezo na alijua jambo hilo. Na wewe unapokwenda kufanya kazi ujue una nguvu. Ukilijua hilo utajua wewe ni kama mtayarishaji wa kufanya kazi ile. Lakini ujue una wajibu mwingine mkubwa sana wa kuwaita watu kwa Yesu popote pale unapokwenda, watu wampokee Yesu, haijalishi yule mtu yuko mahali gani. Na ndio maana tulizungumza tukasema kuna yapo madhehebu na makanisa ya tofauti tofauti na tofauti ya zile kanuni zake ni tofauti tu ndogo tu, lakini Biblia yetu ni ile ile moja na imani yetu ni ile moja, kumjua Yesu na kukaa naye ndani yake. Tupelekee watu. Kwa nini watu wapungue kumjua Yesu Kristo na kukaa naye maishani mwao wote? Ni wajibu wako wewe, ni wajibu wangu mimi kutumia karama hii tuliopewa na Mungu ili watu warudi waje kwake Yesu Kristo. Hivi vitu vidogo vidogo vinavyotugawa katika dunia hii visituchanganye, ili vitupe nguvu ya kuipeleka Injili. Mimi huwa nina imani kubwa kwamba mtu yoyote ambaye amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akiitenda ile kazi kwa imani, itafanya kazi katika maisha yangu. Yoyote ambaye amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni wajibu wake. Lakini utampokea Yesu Kristo, umeshaingia katika ubatizo, manake hutakuwa mbishi, hutakuwa unajivuna, utakuwa unachukua ujumbe wako ule unaopeleka kwa watu ili wakaitende kazi ile kwa ujasiri mkubwa. Ndio maana tulizungumza katika ubatizaji, unaweza ukabatiza mtu yoyote kutegemea na mazingira yale yanayokukuta. Tukasema kuna wanaobatiza kwa maji mengi, kuna wanabatiza kwa maji machache. Yote hayo inategemea na mazingira yale utakayokuja kuwa nayo. Ndio maana Filipo alipohubiriwa na yule mtumishi wake pale alipokuwa anatembea, yule mtu akamuuliza, nini kinachonizuia nisibatizwe? Akambatiza. Paulo alipofungwa na Sila gerezani, wakawazuia wale watu wasitoroke katika ile gereza. Walipokuja asubuhi, mkuu wa gereza akampeleka mpaka ndani, akamhubiria Injili ya Yesu Kristo iokoayo. Yule mtu akamwambia, sasa kinachozuia ni nini? Yule mkuu wa gereza akabatizwa yeye na familia yake yote, kwa maana kwamba wakampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, yeye na familia yake. Kwa hata ndugu yangu unanisikiza, unapaswa kumpokea Yesu Kristo wewe na ndugu zako na rafiki zako na familia yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, mkae mkiwa mmeungamanishwa, mnaishi katika maisha ya toba, toba iletayo ondoleo la dhambi. Watu wasipotubu hawataweza kupokea mafundisho ya Yesu Kristo wala kuishi maisha mapya Yesu ayatakayo katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuishi maisha kujua kwamba Yesu Kristo anataka tuishi maisha mapya yanayotuingiza katika uzima ule wa milele, tukizungama dhambi zetu, tukigeuka kabisa na kuziacha mbali kawaida zetu za kale na kuwa na hamu ya kuishi maisha mapya ya ndani yake Yesu Kristo. Ndio maana hata kabla ubatizo wa sasa hivi haujaja, watu walibatizwa waliingia mtoni machoni pa Yohana. Ilikuwa ni dalili ya kutakaswa katika dhambi za kale na kuwekwa tayari kumkaribisha Mungu katika maisha yao. Kwa tunapaswa kuita watu wa namna hiyo. Na wewe ambao umeshabatizwa, tumia karama yako. Usingojee ikatumiwa na mtu mmoja tu, kasisi tu hatoshi. Maana inawezekana kasisi amewekwa kututangulia, lakini wewe una wajibu wa kuwaleta watu wa Yesu, ili siku moja ujiulize ni wangapi umeshawaleta kwa Yesu Kristo. Hili swali nataka ujiulize kwamba ni wangapi umewaleta kwa Yesu Kristo, ndugu yangu unanisikiliza, ujiulize swali hilo. Na kama umeshawaleta, kama mtumishi wa Mungu yuko hapo, mchungaji, kasisi yoyote, padri, mwambie aitende kazi yake ile bila kujihoji. Wewe utakachukua kikubwa kwako, umeshamuingiza katika mafundisho ya pasayo. Nikakutana na mtu juma hili baada ya mafundisho akaniambia, sasa mtu anamlazimisha mwambie wewe ingia ubatizwe, lakini akipata matatizo atakimbilia kwa mtumishi wa Mungu ili aonyeshe kwamba na mtumishi wa Mungu atumie zile karama zake. Makanisa mengine kama ya kwetu, mtu asipobatizwa hawezi kufunga ndoa. Asipobatizwa lazima abatizwe kwanza, apate kipaimara akiwa mtu mzima, na kama alibatizwa akiwa mtu mzima, basi aungamanishwe kama na ndoa yake, na hata akifa ajulikane kwamba je, alibatizwa, kwa maana kwamba alishaingia katika toba iletayo ondoleo la dhambi, ameshaziungama dhambi zake. Kikubwa katika ubatizo ni kuziungama dhambi zako, ili Yesu Kristo aendelee kutawala, aendelee kuingia katika maisha yako, aendelee kuonyesha nguvu katika maisha ya mwanadamu. Unaweza usione wewe wazi wazi hivi, lakini yapo, wala usije kuuliza maswali, yapo. Watu wengi wanajishughulisha kumtendea kazi za Mungu za ajabu duniani, wakasahau kupokea vipawa vya Mungu ambavyo vinafanya kazi. Kikubwa katika vipawa hivi ni kusali na kusoma Biblia na kupokea ushirika mtakatifu na vipawa vyake na kuvitendea kazi. Kusoma katika Zaburi 116 sasa mstari wa 12 na 13 utaona, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea, nitapokea vipawa vya Mungu na kutangaza neno la Mungu. Una kazi ya kutangaza neno la Mungu. Hata hili kanisa tulilonalo sasa hivi hapa lina kazi kubwa ya kutangaza neno la Mungu. Tunapowapelekea watu taarifa hii ya masomo, wanafurahia kuona jinsi watu wanavyopokea mafundisho mazuri na ufahamu mzuri mkubwa. Unapotoa unadhani hujapokea nguvu hapo ulipo, kumbe unayo, umeipokea. Unaiona umeipokea, unatenda kazi kubwa bila wewe mwenyewe kujijua kwamba unaifanya kazi ya Mungu. Wewe muombe Mungu na ingia katika imani. Imani ni jambo kubwa sana. Yesu Kristo akasema ungekuwa na imani kama chembe ya haradali kidogo tu, ungeuambia mlima ung'oke, ungeng'oka. Na chembe ya haradali ndogo, wewe chukua kale sukari, kale katone kadogo kabla haijayeyuka, kale kadogo, ungekuwa na imani kama kale katonge ka sukari, Yesu akasema kale ni ungeweza kuambia tu mlima ung'oke, ungeng'oka. Kwa maana kwamba imani, alionyesha kwamba imani ni kitu kikubwa kabisa katika maisha ya mwanadamu, na katika ubatizo na katika kupokea Yesu katika ubatizo ni kitu kikubwa sana. Ndio maana akasema amwaminie amwaminie ukibatizwa utamwamini na utapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni vizuri kujenga imani katika Yesu Kristo, sio katika kitu kingine. Jenga imani yako katika Yesu Kristo ili upate nguvu, upate ondoleo la dhambi, upate nguvu mpya ya kwenda mbele. Na hilo ndio jambo kubwa sana katika imani yetu, katika kazi yetu tunaifanya. Ndani ya ibada, ndani ya hiyo utapata vitu vipya ambavyo vitakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Sasa hivi watu wanatumia, wakati mwingine wanaweza wakatumia vipawa vibaya huku kwa mazingira yetu. Sasa hivi unakuta sasa mpaka nchi inakemea kwa sababu watu wametumia karama hizi na vipawa hivi vibaya kuingilia hata mauchumi ya watu.
Na nchi inakemea. Watumishi inapaswa wakemee vitu hivi vinavyoingia tofauti na watu, kama kutumia maji tofauti na ile Yesu alivyo. Yesu alitumia maji kuwabatiza watu, maana kuwavuta watu waje kwa watu, kama Yohana Mbatizaji alivyofanya maji kama onyo. Yesu akatumia kwamba Roho Mtakatifu atakuwa kama kipawa cha kutuongoza mahali pengine. Lakini watu wanatumia vingine, wanatumia kama hirizi, kama nini. Mtu anaingia nyumbani kwake anafanya vitu tofauti tofauti. Hapana, tutumie karama hizi na vipawa hivi katika njia ya kusali, kuomba na kuwaombea watu wengine. Utaona jinsi Mungu atakavyovuta watu wengine kwa Yesu Kristo na ile agizo lake la kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Utaona jinsi watu watakavyoongezeka, kwa sababu wewe mwenzangu umetumia karama ile Mungu aliyokupa katika njia ipasayo. Umetumia karama ile katika Yesu, njia ambayo Yesu Kristo amekuagiza vizuri ukapate kuitumia. Ndugu yangu, tutumie karama yetu hii kuipeleka kazi hii ya Injili, na ujue kabisa bila ubatizo hujawa mtu kamili na hujawa mali ya Yesu, hujawa mali, hujapata kile kibali cha ufalme wa mbinguni. Hata likatokea jambo lolote, hujapata kile kibali kwa njia ya imani, una kazi kubwa kabisa. Ndio maana Yesu akasema aaminie na kubatizwa. Ukishaamini lazima uingie kwenye kubatizwa. Unaweza ukabatizwa au, lakini ndani ya kuamini kuna mafundisho, lazima upate mafundisho. Mafundisho yako mengi, wako watu wengi. Ulipofundishwa pale ulipokuwa kijana, ili upate uthibitisho, ulijua neno la Mungu vizuri. Lakini katika mafundisho pia kuna kusoma neno la Mungu kila siku. Kuna watu wengine mna karama za kuombea watu wengine. Singojee mtu akapata matatizo ndipo tukamuombea, au ukapata matatizo ndipo upate maombi. Maombi yana nguvu. Maombi yana mamlaka katika maisha yako. Mimi mwaka huu nilipata matatizo kidogo hapa ya kiafya, nilipata na stroke. Nilipokuwa nimekaa hapa nyumbani kwangu, watu walikuja wengi kunisalimia, lakini kila aliyekuja nilitaka aniombee. Niliamini ile sala yake. Mmoja nikamwambia naomba uniombee, akasema mchungaji, wewe ungefanya wewe mwenyewe, mimi nitakuombeaje wewe? Hapana. Nikamwambia usiponiombea wewe nitapona lini? Na kweli alipokuwa wananiombea ni nguvu zikabidi kupata nguvu, na nikazidi kupata nguvu, nikazidi kupata nguvu, nikazidi kupata nguvu. Nikaona Mungu anatenda kazi katika maisha yangu. Na kwa sababu nina ile imani nilipokea tangu wakati wa ubatizo na ikathibitishwa, nikaikubali, niliona Mungu anatenda kazi na ametenda kazi kubwa kabisa katika maisha yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, hata wewe muombe Mungu akupe nguvu ili ujae uwezo wa kuwasaidia watu wengine, wa kuwaombea watu wengine. Unao huo uwezo, sio kadhani huna, unao huo uwezo, unao, kwa sababu ninaamini ulibatizwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uwezo na nguvu hizo unazo. Hicho ni kipawa kikubwa cha Roho Mtakatifu ambacho Mungu amekijaza ndani yako. Kitumie ipasavyo na kuwasaidia watu wengine. Kuwasaidia watu wengine. Unaweza kuwasaidia katika njia tofauti, unaweza kuwasaidia katika njia mbalimbali. Kwa hiyo itumie, na ndio maana unapata mafundisho makubwa, ili mafundisho hayo yakusaidie. Ubarikio ni kumwandaa mtu kuthibitisha ule ubatizo wake kwamba anayo nguvu ya ziada katika maisha yake. Ndio maana tukaita kipaimara, utimilifu wa mafundisho yale unayoyapata, kwamba sasa unaingia kutumia kile karama kwa namna gani. Tumia kazi ile, ubarikiwe, maanake utimilifu, utimize yale uliyoyapewa. Mtu anaweza nakumbuka mtu unapoingia katika kipaimara unaweza ukafundishwa kwa muda wa mwaka mmoja, wengine wanafundishwa vipindi 65, wengine wanafundishwa kwa muda mfupi kulingana na uwezo wake wa kupokea, lakini kwamba unaongezewa nguvu ya kuifanya kazi ile, unathibitisha kwamba yale yanayofundishwa ni kweli, unachambua Biblia vizuri na mafundisho mbalimbali ya kanisa na kulifahamu kanisa vizuri na kufahamu watu wako vizuri na kuwafahamu jamii yako vizuri, ili uweze kupata nafasi pia ya kuishi na watu wengine. Ninaamini hata vipindi kama hivi vinavyoongozwa na watu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu, yule ambaye Mungu ametuongoza na alitaka tukae naye, na kwa njia ya imani wanaitenda kazi ile vizuri, kwa sababu wana nguvu mpya wanaoipewa, ambao ndiyo Yesu ametuagiza. Nilisema pale mwanzoni kwamba Yohana alikuja kwa onyo la kutubu na kuiamini Injili, lakini Yesu amekuja na kipawa. Maanake fundisho kuu linasema kwamba kile kipawa tunachokipokea kwa unyenyekevu na kujishughulisha nacho, kutenda kazi ya Mungu kwa bidii, kutenda kazi ya Mungu kwa kutumia vile ambavyo anataka tuvitumie. Maanake Mungu anataka kutushirikisha tuvitumie vile ambavyo anataka tufanyie kazi. Kwa hiyo ndugu yangu, tumia karama yako hiyo vizuri, uone Mungu atakapokufanyia kazi. Tumia karama yako hiyo vizuri, kipawa chako hicho vizuri. Unacho, usije ukasema huna, unacho. Piga magoti leo kwa kusali na kuomba kwa bidii, kusoma neno la Mungu, atakifunua kidogo kidogo, mwisho utakuja kujikuta uko mahali pa juu sana. Tumia wataalamu, wapo humu, nawaona wataalamu wakubwa wapo, wakusaidie. Usijione kwamba umekamilisha, hujakamilika. Usijione kwamba umekamilisha ile njia ambayo Mungu amekupa. Watumie hata sasa hivi kwa kuwaongea nao, hivi nifanyeje? Utapata elimu kidogo kidogo, mwisho utajikuta sasa umejua mambo mengi. Ndio kazi kubwa ya Roho Mtakatifu tunayempata, ambaye tunamjazwa kwa njia ile ya ubatizo ambayo tumekuja kumpewa. Yesu alipokuwa katika kutembea kwake alijaribiwa pia. Kwa hiyo unapoingia pia katika ubarikio, tunawafundisha watu kwamba kuna kujaribiwa, na majaribu ni ya kukupima uimara wako. Unapopata majaribu kama Yesu alivyojaribiwa, ukisimama katika neno, Mungu anakupa njia tu, wala usiogope. Na kujaribiwa si dhambi. Jaribu linamfikialo mtu ni kama mtu anayebisha hodi mlangoni. Tukimkaribisha ndani, ndipo tunapotenda vizuri. Jaribu linapokuja, unapolipokea, Mungu anakupa njia, hutatenda dhambi, maana si dhambi, inakupa kuimarisha katika ile imani yako. Tunaposhambuliwa na majaribu, hatushindwi na jambo lolote kama Yesu Kristo yuko ndani yetu. Tunaongezewa nguvu ya rohoni na nguvu ya kushinda jaribu hilo. Ukisoma katika Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 3 utakutana na hiyo. Majaribu yapo kutuimarisha, kutusaidia. Kristo anaweza kusaidia kushinda majaribu yetu kwa sababu yeye mwenyewe alijaribiwa kama sisi bila kushindwa. Na wewe ndugu yangu, hata ukijaribiwa hutashindwa, kwa sababu ndani yake umeomba upewe nguvu mpya. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza, mpokee Yesu akae katika maisha yako, utumie karama ile aliyokupa, uwasaidie na watu wengine. Hiyo ndio kazi kubwa, maana ubatizo hauishi pale pale tu. Yohana pamoja na kwamba aliona yule mwenye nguvu ameshakuja, hakuishia pale, aliendelea na kazi mpaka mwisho wa maisha yake, mpaka akafa kifo cha ajabu cha kuchinjwa, lakini bado alisimama imara mpaka dakika zake za mwisho. Kwa hiyo hata wewe usimame imara katika kuitenda kazi ya Mungu. Usije ukasema mimi sijawa kasisi, mimi sijawa padri, sijawa mchungaji, sijawa mhubiri. Una nguvu ulipopata ubatizo. Tumia ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako ili ufalme wako upate kuenea duniani, na atautumia kupitia katika maisha yako. Kwa hiyo tunapoingia, unapopokea ili swala la ubatizo na ubarikio, ni njia tu ya kutupa nguvu kwamba kuna kazi unapaswa kuendelea nayo katika maisha yako ili iendelee kudumu. Swala la wewe kudumu ni kutumia ile karama Mungu aliyokupa na kile kipaji Mungu alichokupa kuifanya kazi yake, na ndio hasa kubwa kubwa tunalipewa, kupokea ushirika ule wa Mungu tukaitende kazi yake kwa utukufu wake. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu ili upokee haya mafundisho, upokee hii kazi, lakini wewe pia uwe tayari kuitenda kazi ya Mungu, uwe tayari kutenda kazi ya Mungu. Inawezekana usitembee huko, lakini hata maombi kitu kikubwa cha msingi. Omba unapofanya kazi, unapokutana na mtu katika mazungumzo, usiache kumwambia kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wako, ana jambo analolitenda kubwa mno, kubwa mno, na watu wanaweza kupata ushuhuda kutoka kwako. Watu wanaangalia maisha yako, wanashuhudia. Unawezekana usione, lakini watu wanayaona, watu wananiona, watu wanakuona. Tumia karama hiyo. Una kazi, una kitu fulani Mungu amekupa kuja kitu. Tukikitumia sisi sote, nchi na watu watabadilika. Watu tunakutana nao watabadilika, watu watabadilika. Lakini tukaacha hivi hivi, ndio pale panatokea manabii wa uongo. Lakini usikipokee ukajivuna. Mtu anapokea karama ile, anajivuna, anajiona basi yeye ameshafika mwisho. Bado hatujafika mwisho wa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaendelea. Mwisho wake ni mwisho wa maisha yako. Ndio tutasema kazi ya Mungu uliopewa imekwisha. Lakini ukiwa kazini, tumia karama hiyo, na Mungu akuwezeshe, akutie nguvu, akuimarishe katika kazi hii. Mungu akubariki sana unayenisikiliza, na Mungu akuwezeshe siku ya leo, ili utakapotoka ujijue, utakapoanza kazi zako ujijue leo una wajibu mpya, una wajibu mpya wa kuitenda kazi ya Mungu katika mambo mbalimbali. Usingojee ikatendwa na mtu mmoja tu. Sisi huku wachungaji tuna alama zetu tunazoziweka, zile ni alama tu. Ukitembea barabarani unaona mtu amevaa kola, unasema nini? Ni alama tu, lakini ili watu wajue huyu ana wajibu fulani, ametengwa kwa kazi maalum. Lakini inawezekana wewe alama yako ni ushuhuda wa mdomo wako, utumie vizuri ili Mungu akuimarishe, ili Mungu akutumie wewe. Sisi kazi yetu watumishi iwe ni kutimiliza yale ambayo wewe umeshayafanya muda mrefu. Maana inawezekana katika kufundisha wewe ukawa mfundishaji mzuri, maana una karama mpya ambayo imejaa Roho Mtakatifu. Kazi yangu ikakuwa ni kutimiliza. Tumia karama yako Mungu aliyokupa ili ukatimilize yale ambayo Mungu ameyataka kwako. Yohana akakiri akasema, mimi nawabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na Yohana akambatiza Yesu. Yesu akawa anaendelea kufanya kazi. Yesu alifanya kazi na kukubalika kwa sababu pia alibatizwa katika ile Uyahudi na kufanywa Myahudi kweli kweli, na watu wakapokea kwamba huyu amekamilika. Na wewe ndugu yangu ambaye umebatiza, jitambue kwamba umeshafanywa Mkristo kweli kweli, maana ndani yake una kipawa na nguvu ambayo Mungu ameitoa kwako. Itumie karama hiyo ili Mungu mwenyewe akakutumia na wewe kutenda kazi yake sasa na hata milele. Mungu abariki mafundisho yake, Mungu akubariki, na Mungu abariki usikilizaji wako, ukawe ni wenye baraka kubwa. Amin. Tuombe. Na kushukuru Mungu kwa kuwa wewe unatupenda na kila siku unapenda tujifunze katika maisha yetu. Tupe nguvu sasa, na mpe msikilizaji wangu huyu nguvu ili akitende kazi yako, asirudi nyuma, ajijue mbele yako kwamba ana sehemu kubwa katika maisha yako, maisha yake ya kuifanya kazi ya Mungu, asilegee. Mjaze Roho wako Mtakatifu ili akatumie karama ile uliyompa ikaonekane mbele za watu wote, na watu wakaone kwamba wewe Mungu unaendelea kutukuzwa na kusifiwa daima milele na milele. Amin.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Muze, mchungaji wa KKT pale Mwanga Kilimanjaro Tanzania, kwa kutufundisha vizuri kabisa majuma haya mawili katika somo hili ambalo kwa kweli lilikuwa katika yale ambayo yalikuwa yameombwa yafundishwe katika madhabahu haya ya Umoja Church Bible Study. Kwa wale ambao tumeingia kwa kuchelewa, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo la ubatizo na ubarikio. Kwa kweli tumebarikiwa mengi sana mtumishi, tunashukuru sana katika hilo. Na kama kawaida kipindi chetu tulikuwa tunasema maswali na majibu, kabla sijaingia kwa manufaa tu ya noti zetu hapa studio, tamia radhi, kuna vitabu viwili ambavyo vimesoma kwa siku ya leo tumeshindwa kuvinukuu vizuri for some reasons. Kama ukichungulia noti zako hapo, vitabu kile cha 4 na cha 5 kwa siku ya leo, ulianza na Marko 1:8, ukabakia Marko pale pale 1:4. Sasa ukasoma Yohana na ukasoma Zaburi kabla hujarudi kwa Yakobo. Ile Yohana ilikuwa Yohana ngapi?
Nisoma Mathayo 11 mstari wa 11. Ile ikawa ni Yakobo, sio Yohana, ilikuwa ni Yakobo 1:13.
Ilikuwa ni 1:13. Amen, asante sana. Na umesema ilikuwa ni Mathayo?
Mathayo 11 mstari wa 11.
Amen. Asante sana. Amen. Basi nimekunukuu vizuri kabisa, nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Naam, sasa tuingie katika sehemu ya maswali. Amen. Maswali na majibu kwa ambao tuko katika line kwa hivi sasa. Line yako ipo katika mute, tafadhali bonyeza alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute kwa hewani na utaweza kuuliza swali lako. Kama ambavyo naona watu wameshachangamkia, kuna line kama tatu zinamulika. Ya kwanza ilikuwa pale Houston na Josephine, uko tayari?
Yes.
Amen, karibu.
Yeah. Asante sana mwalimu, kwa kweli mchungaji, umetufundisha sana kwa kina kuanzia wiki iliyopita kuhusu swala la ubatizo, kwa sababu mara nyingi limekuwa ni utata mkubwa mkubwa sana, hata kwenye line yetu hii ya maswali ya ubatizo, ubatizo mtoto mdogo, ubatizo mtu mzima, ubatizo maji mengi, ubatizo maji machache. Yaani ni swali ambalo lilikuwa lina nani sana, yani kwa kweli, yani kama vile umetuosha, yani kama kutuweka sasa tukae katika nafasi hii. Sasa swali langu linakuja, mimi yani kwa kweli umenielewesha, kwa sababu mimi pia nilibatizwa ubatizo wakati nikiwa mdogo, nimezaliwa Katoliki, kwa hiyo ubatizo wetu unakuwa ni watoto ukiwa mchanga. Lakini umeelezea kabisa kwamba baadaye ndio maana kuna kipaimara, wengine kuna komunio, yani kwa ajili ya kukomaza ile imani yako, kwamba kushuhudia kile ambacho ulibatizwa ni nini, sasa unakiamini. Sasa swali langu ni kwamba je, kwa sababu imetokea mara nyingi sana, unaweza mfano umeokoka, umeingia makanisa mfano ya Pentekoste au makanisa tu ya wokovu, moja kwa moja jambo la kwanza wanadinai ule ubatizo wako, wanakwambia hapana, kama ulibatizwa ubatizo maji machache hapana, au kama ulibatizwa mdogo hapana, inabidi ubatizwe tena. Ile hata unavyojaribu kueleza, yani unakuta ni mtumishi mkubwa au kiongozi wa kanisa, yani mtumishi wakubwa, yani wanasema hapana, na mbinguni hauwezi kwenda kwa sababu ulikuwa ujielewi, natakiwa ujielewe, mtoto mdogo ni kubarikiwa tu. Kwa hiyo yani moja kwa moja unashindiliwa, yani inaita confusion. Otherwise huo unajielewa. Wengine tumekuwa wagumu kidogo, tunaamini ubatizo ni mmoja. Sasa swali ni je, wale watu ambao unakuta wanakushurutisha na kukuhukumu kabisa kwamba ubatizo wako wewe ni bure na hautaeneza kukakosi usiende mbinguni kisa ulibatizwa ni mdogo, je, wanakuwa wanakosea au wanakuwa tu wako sahihi? Kwa sababu mi naamini ubatizo, nimebatizwa, ubatizo wangu unanitosha hata kama nilikuwa mdogo, hata kama maji yalikuwa machache. Je, wale watu unakuta kabisa wanakudinai na kukuona ufai na kwamba wewe mbingu hautaiona kisa ubatizo wako ulikuwa ni zamani ukiwa mdogo, je, wanakosea unavyowashambulia watu hivyo au inakuwa tu wako sawa tu kwa hicho kitu wanachokifanya? Na je, kama wanakosea, je, hii logic kwamba umeeleza sana ubatizo mdogo, ubatizo mkubwa, umeeleza ni kwamba hawaelewi hizi logic ambazo umezifundisha au inakuwaje?
Okay. Amen. Labda dadangu Josephine, kabla mwalimu hajaingia, naomba ni make sure kama nimeeleza kulibana swali vizuri, walitanua kiasi. Swali lako nimeweza kumega vitu viwili pale. Unataka kujua je, ubatizo wa mtoto versus ubatizo wa mtu mzima, upi ni upi? Je, wa mtoto ni sawa ama si sawa? Nitakuwa nimekusoma kwa time ya kwanza. Okay.
Hapana. Yaani mimi nimemuelewa mwalimu. Mwalimu amesema kabisa kila ubatizo ni sawa na kubatizwa mara moja inatosha. Mimi swali langu ni ile kwamba pale unapoingia, mfano umeokoka, unaingia makanisa ya Kipentekoste au ya Kilokole, jambo la kwanza unashambuliwa sana kuhusu ubatizo wako ambao umeingia nao.
Okay.
Ukiambiwa umebatizwa sawa, lakini ukiambiwa nimebatizwa ubatizo nikiwa mdogo au nibatizwa sijui maji machache, unashambuliwa na unaudinai, na wanasema kabisa unaweza ukakosa mbingu kisa hujabatizwa. Kwao wanakushurutisha ubatizwe tena, na wengi wamekuwa wakibatizwa mara pili kwa sababu wanaambiwa ule ubatizo ukiwa mdogo ni mdogo haufai. Sasa swali langu, je, wanakosea pale wanaposhurutisha watu wabatizwe mara mbili? Kwa sababu kutokana na mafundisho yako yaliyopita na hadi leo yote nimeyasikiliza kwa makini kwamba ukishabatizwa inatosha na ni ubatizo kabisa, na mimi ndio nilivyokuwa naamini. Ndio maana baadaye imani yako unaendelea kuipata baada ya kupata ubarikio. Sasa je, wale wanakosea?
Okay.
Na kama hawakosei, haya mafundisho ambayo umefundisha wewe, wao je hawayajui au inakuwaje?
Safi. Asante kuweka vizuri, na kama kawaida ya kipindi chetu, kabla sijamkaribisha mwalimu, huwa natoa nafasi kwa wale ambao katika kipindi. Swali umeweza kulisikia vizuri kabisa hapo. Je, unaposhurutishwa kubatizwa kwa mara pili au kufanya hivyo amekosea hajakosea? Karibu mtu mwingine kabla sijamkaribisha mwalimu. Kumbuka simu yako ipo katika mute, unabonyeza alama nyota namba 6, jina la kwanza pale ulipo. Tuna imani kabisa ndani ya dakika 3 utaweza kujibu swali hilo. Karibu.
Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, ongeza sauti kidogo, jina la kwanza pale ulipo.
Amina. Asante kaka Jerry, naitwa Damersi, natoka hapa Connecticut.
Amen.
Namshukuru sana mkufunzi wetu wa leo. Mungu ambariki mchungaji, ubarikiwe sana. Asante kwa mafundisho mazuri.
Amen, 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 amen.
Amina, amina, asante. Ninataka kidogo niweze kujibu kwa dada mtumishi wa Mungu Josephine, asante.
Josephine.
Unajua kwa Wapentekosti mara nyingi wao kwa wao, kwa sababu hata baba mchungaji last siku aweze kufafanua kwamba ni kwamba tu mtumishi katika mafundisho haya ukiona mbezi sana kwenye Lutheran, hayuko sana labda Kipentekosti au Kiroman, kabisa sana Kilutheran ambapo ni ubatizo na ubarikio. Lakini ukienda kama Roman kuna ubatizo, kuna komunio ya kwanza, kuna kipaimara. Ukienda kwa Wapentekosti kuna dedication, watoto wadogo wana dedicate, wabatizi wanasubiri mpaka ukiwa mtu mzima umejifahamu, ndio ukishampokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndio unaenda kubatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi. Wengi wanafanya kwenye maji mengi. Nafikiri baba mchungaji mwishoni pale aliweza kugusia, nikisema mchungaji na mara baba mchungaji Nasua, kwamba ni dini, kila dini ina mpangilio wake, na katika dini ya Kipentekosti that's how wanaamini kwamba baada ya kuokoka unatakiwa ubatizwe. Ina maana kwamba umeokoka, kubatizwa ni kwamba umekubali, umetubu dhambi zako, unakubali kumfuata Kristo, kwa hiyo unabatizwa kukubali kufuata Kristo. Sasa ukiangalia kwenye dini zingine wanakubatiza ukiwa mdogo, wao wanafata kutokana na, naweza kusema, mila na desturi za dini yao. Ina maana kama umebatizwa Roman, hiyo ndio mila desturi ya Roman kwamba unabidi ubatizwe upate komunio ya kwanza alafu upate kipaimara. Ukiwa ni Mlutheran, ndio hivyo kwamba inabidi ubatizwe ndio upate ubarikio. Kwa hiyo ninafikiri ni kila dini inavyokwenda. Kama wewe umetoka kwenye Roman umeamua kuingia kwenye Pentekosti na umeamua kufuata Pentekosti, inabidi ufate Pentekosti wanakwendaje. Alafu hata ukiangalia kwenye Biblia, nilikuwa najaribu kuangalia kwenye Biblia, Biblia imesema ubatizo, imeongelea ubatizo. Biblia pia imeongelea chakula cha Bwana ambao labda ni komunio ya kwanza. Katika ubarikio na kipaimara, sijui labda ni mimi, sijui kama hiyo ni Biblia au ni dini tu kwamba kuna ubarikio na kipaimara, kwa sababu kwenye Biblia ukiangalia hasa kuna ubatizo na komunio ya kwanza. Hii
Labda la Mercy ni samani nikijaribisha kuingia hapo, samani kukata. Muuliza swali iko clear kwenye hiyo point ulianza vizuri kabisa. Anachozungumza, unapokwenda ukaambiwa ubatizwe tena, je, wana makosa kufanya hivyo? Tunajua ni doctrine kama ulivyosema. Alotoka huko amebatizwa kwa sababu doctrine yao.
Amina,
Je, anayekwambia lazima ubatizwe tena itakuwa ni mara ya pili, ana makosa?
ana makosa kwa sababu dini yao ndio inavyosema. Ni kama unavyoingia Roma na unakwambia ubatizo upate komunio ya kwanza ndio kipaimara.
Amen.
That's how they go. It means na wao hawana makosa, dini yao ndio inaenda hivyo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, asante. Kabla sijamkesha mchungaji, kuna mtu ambaye anafikiri kwamba ni makosa kibiblia?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, nafikiri dada Sofia huyo. Right?
Yes, mimi hapa
Amen. Amen, karibu. Aha, je, ni makosa?
naweza nikasema ni makosa, lakini kila dini ina taratibu zake, lakini nasema kimakosa nikinukuu andiko hili hapa. Ngoja nifungue Biblia yangu. Matendo sura ya 2 mstari wa 38, kama tunaweza kunisomea kwa haraka.
Sio brother Jimmy, una Biblia yako karibu hapo?
Ndio.
Amen. Dada Sofia, naomba urudie kitabu Matendo
Sura ya 2 mstari wa 38.
2:38 Matendo.
Matendo 2:38 inasema, Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Sasa unapombatiza mtoto mdogo, na Biblia inasema kutubu ni kukiri wewe mwenyewe kwa midomo yako ya kwamba unatubu dhambi zako, nilikuwa mwenye dhambi, sasa nimerudi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, ukanitumie kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Sasa unapokuwa mtoto mdogo unabatizwa, umekiri wapi hilo ondoleo la dhambi?
Moja. Lakini pia hata ukisoma Injili ya Mathayo sura ile ya ile andiko ambayo mwalimu alisimama nalo kama andiko lake la msingi, Mathayo sura ile ya 28, samahani, sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20, ambayo inasema enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ina maana mtoto mdogo mwenye miezi 2 utamfanya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tunajua kazi za wanafunzi. Kumfanya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuweza kuomba, ni kuweza kulijua neno, kusoma neno, kuweza kuyafata yale ambayo Yesu alikuwa anayafundisha na yaagiza tuyafanye. Na sisi tumeambiwa twende, ndio huo wito mkuu ambao tumeitiwa, tukawafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa nitaendaje kumfanya mtoto wa mwezi mmoja kuwa mwanafunzi wa Yesu?
Amen.
Amen.
Asante sana, nafikiri tumefika pazuri kabisa. Sasa nikukaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Muze. Umeweza kulisikia swali hapo, na just kurefresh kwa sababu tumezungumza kidogo ubatizo. Je, unapokwenda katika kanisa unasema kwamba ulibatizwa kama mtoto, ila utambue inabidi ubatizwe tena. Swali nataka kujua, je, anayesema vile ama wale wanaosema vile wanafanya makosa kutokana na mafundisho ambayo umeweza kutufundisha? Karibu katika hilo kwa kama dakika 3.
Asante sana. Swali moja zuri sana na tunakutana nalo sana hilo kwamba unapobatizwa. Kwanza yule alisema hakuna makosa, ni kweli hakuna makosa. Tatizo ni zile doctrine, mafundisho ambayo yanafundishwa na yale madhehebu, na yako madhehebu mengi duniani. Hapo mlipo mna experience. Mimi kuna dhehebu moja, sitaki kuyataja madhehebu vizuri hivi, lakini kuna dhehebu moja, mtu akitenda dhambi yoyote, akikundulika na dhambi yoyote, anabatizwa. Nilikaa katika dhehebu moja, mtu leo sisi leo mtu akipata dhambi hasa hii tunasema amezaa nje ya ndoa, amezini, akisha anarudishwa kundini. Wao yule unabatizwa upya. Ilipo dhehebu mpaka sasa hivi ilipo, unabatizwa upya. Kila tendo unalotenda unabatizwa. Sasa unajiuliza mbona ubatizo unazidi? Wao nikamkuta mama mmoja amebatizwa mara 7 katika maisha yake. Akaja kwangu akaniambia umebatizwa mara 7, ngapo tutakiwa ubatizwe mara moja tu inatosha. Namrudisha katika kundi. Lakini sasa unampokea kwamba sasa ule ubatizo wako wa mwanzo unatosha. Lakini hata kwangu bado akaendelea kutenda yale yale. Lakini sasa mimi kaka yangu ni kumrudisha kundini tu, akitenda yale makosa ambayo yanadhihirika mbele ya watu na mbele ya jamii. Kwa hiyo ubatizo ni mmoja tu. Haya madhehebu yetu ni yapo mengi tu, yana mafundisho tofauti tofauti, na utaalamu ni tatizo ni ile utaalamu wa mfundishaji. Ndio maana nasema hebu angalia Wakatoliki, angalia sisi Waluteri na Protestant wakubwa kama Waanglikani. Mafundisho yetu ni mara moja, tunaweka mkazo ule mmoja. Ukishabatizwa basi uendelee kudumu katika mafundisho. Hata yule mtoto mdogo ambaye anabatizwa anakuwa mfuasi wa Yesu, anafanya mtu wa Yesu atakapokuwa. Kuna mtu anakuwa, jamani, watu wenye utindio wa ubongo. Niliwapa mfano mmoja kwamba mtu nilimpa kipaimara akiwa na miaka 56, lakini kila siku anaingia kwenye mafundisho anajiona hajakamilika. Roho wa Mungu akasema, huyu mkamilishe. Ana utindio wa mbongo, utamfanyaje yeye? Kichaa barabarani, hatuiti vichaa, anatia mtu ana upungufu, ana akili, afya ya akili. Hizi lugha zinatembea ni nyingi nyingi. Kwa hiyo unachotakiwa kikubwa, akishabatizwa basi wenzetu wakatanguliza kwamba huyo aanze na ni mafundisho yale. Hao Wakatoliki wakasema aanze na communion, baadaye aipelekwe kule kwenye kipaimara. Na ile kipaimara akasema atakayetoa ni askofu tu, au yule alipewa kibali. Sisi wengine huku mchungaji, kasisi yule anatoa tayari ameshapewa kibali mapema. Kila yote haya ni mafundisho, yote haya ni mafundisho. Na mtu anajaribu kuyakaza yale mafundisho kwamba huyu ni mtu ni wa kwangu, akupe kitu sio ukatoka kabisa ujione wewe ndio kamili. Lakini kikubwa huyu mtu umeshambatiza. Tena nikwambie kitu kikubwa katika ubatizo, hata wewe uliyebatizwa, wewe ambaye hujawa kasisi ukambatiza, ubatizo wako umeshakamilika. Huyu mtu anachoongezea pale, huyu ni Roho Mtakatifu, ahakikishe kwamba na yeye anasaidia kumuongezea Roho Mtakatifu ile kasisi, yule mtu aendelee kudumu katika ule ubatizo wake. Ubatizo peke yake hautoshi. Ubatizo unahitaji kuongezewa nguvu na uwezo na mamlaka mengine.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo ule hauna makosa yoyote, akibatizwa pale hata mara. Lakini sasa angalia huyu anayebatiza mara nyingi. Hao wenzetu wanaosali Jumamosi wanabatiza hata mara 30 mtu mmoja kutokana na dhambi anazozitenda. Na ukifika mafundisho yake yasikilize, ni yale yale. Huyu mtu tutamsaidiaje? Na najua humu ndani kuna wachungaji wengi wenye utaalamu mkubwa wanaweza kutusaidia hili, lakini mimi kwa utaalamu wangu, mimi natumia na uzoefu wa uchungaji kama nilivyosema juzi, miaka 32 napita katika mambo mengi ya namna hiyo. Unaionaje? Kwa hiyo nione tu kwamba yule mama alisoma Matendo ni sahihi kabisa. Mlibatizwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Kile kipawa cha Roho Mtakatifu utakipokeaje? Lakini umeshakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, mfuasi unajiingia, unangoja kuingia katika ufalme wa mbinguni, ambao umeshapewa kile kibali tayari. Ni kama umepewa kibali cha kuwa mtu wa Yesu Kristo, basi tuwatimilize watu hawa. Asante.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Nimemsikia mchungaji akiitika, but kuna mtu nimemsikia kama anajaribisha kujazia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Okay, nimekutambua hapo dada Glory.
Amen.
Karibu kwa dakika hizi mbili za mwisho kwa siku ya leo.
Asante sana. Naomba nisome. Asante sana baba mchungaji kwa somo zuri sana ambalo bado tunahitaji kulifafanua na watu kulielewa kwa zaidi juu ya ubatizo na ubarikio. Na namshukuru sana Mungu wa mbinguni kusikia sauti yako, maana mimi ni mmoja niliyekuja kukuona pale KCMC wakati ulikuwa umelazwa pale Mawenzi North KCMC.
Amen.
Naomba niulize swali hili.
Sawa sawa, asante.
Kwenye Marko 10 mstari wa 16 anasema Yesu akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabarikia. Walikuwa watoto wadogo. Na tunaposoma sehemu zote ambazo umetamka, uliongea juu ya kwamba hata yule aliyekuwa gerezani akasema ni nini kitanizuia mimi sasa kubatizwa, kwa sababu alitambua. Na Yesu mwenyewe alipoletewa watoto wadogo aliwakumbatia, alafu akawabarikia. Na ninaamini kwamba maji yalikuwepo, angeweza akawabatiza, lakini yeye aliwachukua na akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Then akawakumbatia akawabarikia. Na ukirudi kwenye Marko anasema nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote niliyowaamuru. And then baada ya kufundisha akawabatiza. Kwa hiyo ninaomba kusema jambo moja. Ninaamini kitu ambacho kimesemwa hapa na umekitoa vizuri kwamba kulingana na madhehebu, tuangalie madhehebu, twende na madhehebu. Hilo ninakubaliana nayo, lakini ninauliza, Yesu asingeweza kubatiza watoto? Mbona aliwabarikia na baadaye akasema watu wafundishwe, wakisha kulishika neno endeni wabatizwe?
Amen. Na ilikuwa ni Marko 12 ngapi umesema samani?
Marko 10 mstari wa 16, ukianza kuanzia mstari wa 13, lakini wa 16 anasema akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia wale watoto wadogo.
10:16. Amen.
Hakuwabatiza, aliwabarikia.
Amen. Naam, limekuja kama swali independent. Naomba niruhusu kwanza nirudi pale Houston. Kwa dadangu Josephine, umeweza kupata majibu katika swali lako lile, na tumekufunua kidogo.
Ya, mmenifunua japo kuna confusion, najua tu muda umeisha, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba sawa, ukienda hilo kanisa kwa sababu umeenda huko uwafate. Swala sio swala, mimi siongelea hapo kanisa, naongelea mfano Yesu, yani Biblia inasemaje? Kwa sababu mimi binafsi, kwa uelewa wangu mimi binafsi nilishakataga mara nyingi sana kubatizwa, lakini Biblia inasemaje?
Pastor.
Kwa sababu mtu hatuendi kwa madhehebu na mbinguni hatuendi kimadhehebu, madhehebu yanabaki hapo, tunaenda kwa sababu tunaokolewa katika Kristo.
Amen. Amen.
Kwa mimi nikiishi ndani ya Kristo, no matter niko wapi, Je, huo ubatizo wangu, je, unahukumiwa kwa sababu nilibatizwa ubatizo mdogo nikiwa mchanga?
Amen.
Ndio hicho kwamba kwa sababu nilikuwa nahukumiwa, kisa mimi nimekuwa mbishi, sitaki kubatizwa tena. Ndio hapo yani.
Pamekaa pazuri kabisa na umenikumbusha kitu hapo, swala la muda, na naheshimu hilo. Sasa naomba tuangalie kalenda zetu. Kama tunafahamu, kipindi hiki huwa kina dedication ya dakika 90 za maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho, na inayokuja itakuwa ni tarehe 26. Kwa sababu ya muda, naomba nifanye hivyo. Naomba nitunze haya maswali mawili ya mwisho yalokuja, lako hilo ambalo bado linahitaji discussion na kubali, na ambalo kama pose Mwalimu Glory kutoka Arusha pale, yote tuweze kuweka vizuri. Mwalimu tutamkaribisha tena, but at the same time najua kama alivyosema yeye mwenyewe kuna wachungaji wengi tu ambao hata mimi naona katika line kwa hivi sasa. Nitawaamsha ili tuweze kuelea hilo. Kimsingi muuliza swali alikuwa ameegama whether it's right or wrong. Tunafahamu kwamba ni swala la doctrine, tumeweza kusikia hilo, lakini bado kuna swala la kuangalia Biblia inasemaje. Doctrine of course tunafahamu kwamba ni mwongozo wa madhehebu tofauti tofauti ambayo inasema kwamba sisi tunafanya hivi. Muuliza swali amesema kwamba bado kidogo ana dukuduku, akizungumzia kwamba anataka kujua Biblia kama Biblia. Na nafahamu of course watumishi mbalimbali wanakwenda kwa doctrines zile ambazo zimewasimika, lakini tutajaribu kuangalia Biblia kama Biblia inasemaje as opposed to hiyo vingine.
Amen, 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 amen.
Naam. Naam. Basi katika hilo, kwa sababu ya muda, naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Cha kwanza kabisa nawashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuingia katika kipindi hiki kwa juma haya mawili, na kipekee kabisa watumishi wawili wa Mungu. Okay, nikujaribisha kutafuta hiyo line ilikuwa napiga vigelegele nafikiri. Watumishi wa Mungu kutoka pale Mwanga Kilimanjaro Tanzania. Wengi mmeweza kumsikia kwa sauti mchungaji Richard Muze akiwa pale Mwanga Kilimanjaro Tanzania, lakini wachache mnaweza mkakumbuka ama mkafahamu kwamba pembeni yake yuko mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo. Wote wanaishi pale, ni majirani, ni ndugu, na wameweza kuwa pamoja katika majuma haya mawili, pamoja kabisa katika room moja kuweza kutufundisha, ikiwa ni saa 9 alfajiri wakati wanaanza, sasa hivi ni saa 10:04 kule nyumbani East Africa. Tunawashukuru sana katika hilo, na wale ambao wapata nafasi ya kuchangia, ambao nitapata nafasi ya ku-acknowledge wakati tunaisha kipindi kwa siku ya leo. Na basi mnivumilie kwa mara nyingine kwa siku ya leo, nimkaribishe tena kwa mara ya pili mchungaji kiongozi wa makanisa moja Reverend Dr. Absalom Nasua atakuwa na toa na saa zake kwa siku ya leo. Atatuongoza katika declaration ya mwezi huu, kama na tangazo lolote ataweka hapo, and then atarisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, kushukuru wewe, lakini pia niweze kumshukuru sana mchungaji Muze kwa kutuongoza sehemu hii ya pili vizuri sana, tena kwa uweledi mkubwa. Na labda tu nichangie jambo moja dogo ambalo dada Messi nadhani alishalizungumza, akiwa na maana kwamba amenikoti. Ni kwamba kwanza, kabla sijaenda hapo, ni wakumbushe kwamba Yesu ametoa mamlaka kubwa sana kwenye kanisa. Ametoa mamlaka ambayo sio ndogo, na mamlaka aliyotoa kwa kanisa ambayo walianza kuipokea mitume na baadaye ikaendelea mpaka hapa tulipo, ilikuwa inawapa decision kubwa. Ndio maana mtakumbuka wakati Paulo amefika anahubiri sehemu za Asia ndogo, alafu kukawa na mtafaruku kwamba sasa inakuwaje watu ambao si Wayahudi wakitaka kuja kwa Yesu lazima wabatizwe, lazima watahiriwe. Sababu ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwepo wakati wa Yesu kwamba lazima mtu yeyote ambaye ni Myahudi atahiriwe. Alikuja Paulo mpaka Yerusalemu kuulizia kwa Yakobo, Petro na Yohana, Bwana, jambo hili tunafanyaje? Wakampa instruction, hawana sababu ya kutahiriwa kama sisi, isipokuwa wajitenge na vitu ambavyo ni najisi, na pia mkumbuke kuwatunza wajane. Hawana sababu ya kwenda kama tunavyokwenda sisi. Hiyo ni nguvu ya kanisa ambayo imepewa, inaweza ikafanya decision.
Na decision ambayo imepewa ina mamlaka kufunga na kufungua. Hiyo ni nguvu kubwa sana iko kwa kanisa, ambayo mara nyingine unaweza ukaiongea isieleweke, lakini Mungu ametoa nguvu kubwa kwa kanisa. Lakini jambo la pili la kusaidia hapo ni kwamba mtoto anapokuwa mdogo, Biblia inasema ni sawasawa na mtumwa. Hata kama ana mali, ameandikwa urithi mkubwa, lakini ile mali inakaa mpaka afikie uwezo wa kuweza kuimiliki, ndo anapewa ile mali. Kwa hiyo tunapokuja kubatiza watoto au unapoona makanisa wanaobatiza watoto wadogo, wale watoto wanapowabatiza wanawabatiza kwa imani ya wazazi wao. Sisi tunataka mtoto wetu abatizwe kwa imani hii, lakini haina maana kwamba pale ndio mwisho. Ile ni kama unavyomlea mtoto, unataka aende shule, umwambie kwamba ataamua mwenyewe kwenda shule, useme mtoto mwenyewe ataamua kula. Hiyo ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto anakula, unaoga, unakwenda shule, unamsaidia katika kukua. Lakini akishafikisha miaka ya kwake ya kujitambua 15, 16 huko mbele, anaweza kaamua akasema mimi naenda kubatizwa kwenye maji mengi. Anaweza kaamua akasema mimi naenda kufanya, kwa sababu hapo huna tena ile mamlaka ya kumshika sana. Lakini wakati anakuwa unasema mimi nataka akue kwenye imani hii.
Amen.
Akifika huko mbele akiamua kubatizwa, aweza akaja akasema anakuja kuulizia labda nyumbani. Yeye ni yeye mtu mzima sasa, ana make decision. Kwa hiyo kama atafundishwa huko mbele, bwana, ubatizo ule ulikuwa sio sawa, naenda kwenye maji mengi, atafundishwa huko mbele, ataamua mwenyewe sasa. Lakini mtoto anapozaliwa, mzazi anataka kuona mtoto wake anakuwa katika njia fulani, na hiyo ina maana kwamba mzazi uko responsible kwa mtoto kwa mambo yote kabisa mpaka afikishe miaka huko 18.
Amen.
Yuko responsible kwa kwenda shule, yuko responsible kwa kula, yuko responsible kwa kila kitu. Kwa mzazi yeye ndo ataamua kwamba huyu mtoto nataka akue kwenye imani yangu mimi. Lakini akifika miaka 18, akifika miaka yote akaamua kwamba anaenda kubatizwa, hakuna mtu anamzuia, kwa sababu yeye sasa anaelewa, anasimama kwa miguu yake. Kwa hiyo ukiona makanisa yanayobatiza watoto wadogo hayafanyi makosa yoyote. Huyo mtoto akifikisha miaka mbele huko akaamua kubatizwa maji mengi, afungwi na sheria, lakini kama alivyosema mchungaji, haina ulazima, haina sababu. Lakini ukafika mahali ukasema you know what, japokuwa haina ulazima, haina sababu, mi nataka nibatizwe tu, hakuna mtu anayekuzuia, hakuna mtu anayekuambia hapana. Lakini tu kimsingi kwamba haina ulazima, kwa sababu ubatizo sio maji peke yake. Ubatizo kuna mambo mengi yanachanganyikana ndani yake hapo. Kama ingekuwa kubatizwa ni maji peke yake, basi watu wote wanaenda kuogelea huko baharini. Ungesema jamani, mmebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu wameingia baharini kuogelea au kwenye swimming pool. Lakini kuna zaidi ya maji. Kwa hiyo ni watie moyo kwa watu wanaobatiza ubatizo wa maji machache wanafanya sawa, wanaobariki wanafanya sawa, wanaobatiza maji mengi wanafanya sawa. Na mimi mwenyewe wanafanya batizo zote hizo. Kuna ambao wanakwenda kuwazamisha, kuna ambao wanasema mimi nataka ubatizo wa maji madogo, na wabatiza maji madogo. Kuna ambao wanasema mimi nataka kubariki watoto tu, sitaki ubatizo, nataka wabariki watoto. Vyote hivyo tunafanya kwenye umoja, tunatumia batizo zote hizo. Hiyo ni milango ya kumsaidia mtu kukua kiimani, lakini haina maana kwamba itamsaidia kwenda mbinguni. Ni milango ya kumsaidia mtu kukua kiimani. Kwa hiyo mahali popote unapoenda, huo ni mlango tu wa kusaidia kukua kiimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Basi baada ya hapo nirudi tena kumshukuru sana Mchungaji Muze kwa jinsi ambavyo ametufundisha vizuri hapo, na nimshukuru Mungu dawati zima la Bible Study kwa kazi nzuri iliyofanya, na nimshukuru Mungu sana sana Prisca, Jerry, Jim pamoja na Hilda kwa kazi yenu nzuri.
Amen.
Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Basi kwa dakika moja tu tuende kwenye declaration, na hapa tunakwenda kuombea ufahamu wa vijana wetu katika nchi ya Marekani na katika state yako ulipo, lakini wewe ambao uko kwenye nchi nyingine yoyote, basi utakwenda kuombea vijana, Mungu afungue ufahamu wao waweze kumcha Mungu. Dakika moja tafadhali. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, Umesema wawili watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba, Baba umesema utafanya.
Tukiomba Bwana roho ya
Siku ya leo Baba tunakwenda
Baba
ufahamu
kupatana kwa ajili ya
Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa
kwa damu ya Yesu.
vijana wetu,
mbinguni,
Ninawaleta vijana
uwafungue
tunasimama katika madhabahu ya
wote
ufahamu wao ili
outreach
wanaotafuta Bwana nchi ya
wapate kukujua Baba wewe ndiye Mungu
tukiombea vijana
Marekani, bara la
unaishi pamoja na
wetu ufahamu wa
Afrika, bara la
mtuma.
kimungu Bwana.
Ulaya, bara la Amerika na
Katika jina la Yesu
Baba, katika
Asia, Bwana,
Kristo mwana wa Mungu
jina la Yesu, Baba wa
naomba
aliye hai,
mbinguni, tunakuomba
ufahamu, roho ya maarifa, roho ya
ninakubariki na kutukuza Mungu
Baba, vijana wetu e Mungu,
kufikiria ikawe ndani
kwa sababu wema na
katika taifa hili la Marekani,
yao, Bwana,
uaminifu wako katika
state yangu ya New Jersey
utawalinda na kila roho
jina la
na hata familia
chafu,
Yesu.
yangu Baba,
ukawatenda
Asante kwa sababu vijana
vijana hawa
kila maarifa
wetu
wakawe na
Bwana
wa kike na wa kiume hawatatawaliwa na adui,
ufahamu wako Mungu, watoe Baba katika mahangaiko ya
Mungu
hawatatawaliwa na shetani
kutangatanga katika ufahamu wao
katika jina la
katika
ya
Yesu
jina la
kidunia,
Kristo,
Yesu.
bali
Fahamu
mikononi mwako
Baba
zao zote
takasa
warudishe kwako e Jehova,
zitatakaswa mikononi mwako katika
fahamu zao, Bwana, zikapate
wakaweze
jina la
kukufikiri wewe
kusimama katika kweli yote Mungu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu Kristo
Fahamu zao Baba
Ninakubariki na
Baba.
zikawe
kutukuza jina lako
Baba,
Mungu katika
kwa sababu
tuwahakikishie fahamu,
wewe, katika njia zako Jehova,
ni umetenda umefanya,
utawatunza wapate kuwatunza watoto
katika jina la Yesu Baba Mtakatifu.
umetukuza katika njia mbalimbali katika jina la Yesu.
wako katika jina la Yesu Kristo Baba.
Tunakuomba Baba, vijana wetu wakajue katika kweli yote, wakiwa na ufahamu sawasawa na mapenzi yako katika jina la
Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru. Amen. Mm. Mm.
Damu ya Yesu. Amen.
Fungua fahamu za vijana wetu katika jina lako takatifu tunaomba Kristo.
Mm.
Amen.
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 Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuongoza katika declaration yetu ya Ministry yetu Outreach katika mwezi huu wa 9. Kipekee basi ni washukuru wote ambao tumeweza kuingia mwanzo mpaka mwisho na wale ambao walipata nafasi ya kuchangia ama kuuliza maswali kwa siku ya leo. Tukiongozwa na dada yangu Josephine K kutoka pale Houston, Texas, dada Miss Lazaro pale Connecticut, dada Sofia pale Florida, dada Glory Shaw kule Arusha. Mkufunzi kwa siku ya leo basi alikuwa mchungaji Richard Muze, KKKT Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Umemsikia Reverend Dr. Absalom Nasua hapo mwisho. Moderators mwenzangu kwa siku ya leo kwa Brother Jimmy Msemo, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na dada what's her name? Wako likizo kwa siku ya leo. Naomba vivyo nizungumze kwamba natoa matangazo mawili kwa haraka hapa. Kwa wewe mwanamama, wewe mwanadada, kumbuka basi kongamano lile la wanawake linakuja Septemba 21 ambayo itakuwa ni weekend ijayo, Septemba ile 21 weekend ijayo, katika njia yetu ya Microsoft Zoom.
Amen.
Amen, amen. Itaanza saa 7 za mchana kwa saa za pale makao makuu Dallas, Texas. Itakuwa ni saa 9 usiku nyumbani East Africa. Watakuwa na mtumishi wa Mungu Reverend Bupe Mwakalemela pamoja na watumishi wengine ambao watatumika kwa siku ya leo. Dada yangu Mwangaza atakuwa katika Praise and Worship. Mwangaza Baruani, dada yangu Lydia Jengo atakuwa naye pale katika Praise and Worship, na dada Glory Murillo naye atatumika vizuri kabisa katika sehemu hiyo. Kwa hivyo jipange, na nimedokezwa kwamba hiyo ni siku ya kuvaa zile rangi za dhahabu kwa maana ya njano. Kwa hivyo mjitayarishe katika hilo.
Yeah.
Tutatuma tena flyer baadaye kidogo. Amen. Mwenyekiti wangu wa kina mama, asante sana. Tutatuma flyer jioni ya leo. Tafadhali kuwa standby katika hilo, na wakati unakuwa standby katika hilo, basi kuisha kwa kongamano la wanawake, ni kukumbushia kwamba kuna kongamano lile kubwa litakuwa la 11 la Umoja Prayer Line. Send me Lord ndio kauli mbiu yetu kwa mwaka unaokuja. Itakuwa ni Machi 7 mpaka 9, pale pale tulipokuwa katika miaka ya nyuma, ukumbi ule ule, mji ule ule, lakini kiupako zaidi. Harvest Time, Send me Lord. Utapata fly, tafadhali jiandae, ujipange vizuri. Registration information zinakuja, mialiko inaendelea kutayarishwa vizuri kabisa. Jiandae tuweze kuwa pamoja mwakani Machi 7 mpaka 9 katika kongamano la Umoja International Prayer Line la 11. Lakini kina mama kama nilivyosema ni weekend ijayo tarehe 21. Mwenyekiti anakuombea na wengine wote, wewe ambaye ni mwanamama, wewe ambaye ni mwanadada, mtoto wa kike, chukua likizo, jitenge katika masaa hayo ili uweze kupata ule upako wa Rebecca in the house. Ni ule pale Mwanga Kilimanjaro Tanzania. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Richard Muze kwa kuwa pamoja nasi katika majuma haya mawili katika somo hili, na kama ambavyo umeona kwamba maswali yamezidi kupamba moto, basi tutaendelea kuombea uweze kupata nafasi ya kujumuika nasi tena katika vipindi vingine vya Bible Study, lakini hususan ile tarehe 26 ya mwezi huu ambaye atakuwa ni 27 alfajiri pale ulipo, katika kipindi kile. Naam.
Amen, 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 amen.
Yep. Amen.
Naam, kuisha kipindi hiki basi mwenzo vipindi vingine vya kwa hisani ya makanisa moja. Tutakuwa hewani weekend, Alhamisi ijayo katika somo jipya kabisa la mwendelezo wa vipindi vyetu Bible Study, na wenzetu wa Prayer Line watakuwa hewani saa 12 asubuhi kama kawaida katika namba ile ya Prayer Line katika kipindi chao kipya kwa siku ya kesho, ikiwa ni Ijumaa ya pili ya mwezi huu wa Septemba. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Jimmy Msemo umemsikia hapo awali, naitwa Jerry Mkony. Tunataka amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Atubariki pamoja na pole tena, na tunaombea katika maandalizi ya kuweza kumhifadhi baba yetu baba askofu siku hiyo ya Jumanne ambayo umetudokeza.
Amen. Amen.